Mambo vipi? Naitwa Thomas Philipo, almaarufu kwa jina la Professor Thomas Philipo. Tunaposema cryptocurrency kupitia teknolojia nzima blockchain technology ni dili, huwa tunakuwa na maana. Sasa nimeweka sarafu moja ya mfano ambayo itakusaidia wewe kujua maana, lakini pia itakusaidia namna ya kujua kukokotoa. Sasa sarafu hii inaitwa Shiba Inu, ni miongoni mwa sarafu mtandao. Sarafu hii mnamo Septemba 15, 2020, sarafu moja ya Shiba Inu ilikuwa na thamani, yani ilikuwa inauzwa kwa dola za Marekani 0.00 na hesabu hadi ziwe 10 alafu 99, na ilipofika Oktoba 28, 2021 sarafu hiyo ilipanda thamani na kufikia dola Marekani 0.00088845. Sasa je, pata picha kama sarafu hiyo moja au ungetumia dola moja tu kununua sarafu hiyo mnamo tarehe 15 Septemba 2020 na kufikia tarehe hiyo 28 Oktoba 21, 2021, je, ungemiliki kiasi gani cha pesa? Twende moja kwa moja kwenye kalkuleta tuangalie namna ya kuweza kukokotoa. Sasa kuna njia kuu mbili za kuweza kukokotoa sarafu hiyo. Njia ya kwanza, unatafuta idadi ya coin ambazo unazimiliki, ambazo ulizinunua pindi coin iko chini, unazidisha na current price. Sasa ili uweze kupata idadi ya coin unafanya hiyo, unachukua mtaji wako ambaye ni dola moja au wewe mtaji wowote ambao umetumia, ule mtaji wako ambao ulitumia kununulia coin, gawanya kwa previous value ambayo ni ile bei ambayo ulinunulia kipindi hicho, utakuja umiliki idadi ya coin hizi hapa. Hizi hapo ni idadi ya coin, lakini nimesema unachukua idadi ya coin unazidisha na current price. Sasa current price inakuwa ni 0.00008845. Sasa unachukua idadi ya coin unazidisha na current price. Hii ni current price kwa wakati huo 2021 Oktoba 28, hiyo ndo current price. Ukishazidisha hapo unakuja unapata dola za Marekani hizo unazoziona hapo 893,434 na senti 34. Hiyo ni njia ya kwanza, ungemiliki dola hizo hapo. Njia ya pili, unatafuta ongezeko, unachukua idadi, unachukua current price unagawanya kwa previous price, unapata idadi ya coin. No, unapata ongezeko. Kwa hiyo ongezeko ni 893,434 senti 34. Sasa ili uweze kupata ungemiliki dola ngapi, unachukua kiasi cha mtaji ambacho umenunua ambaye ni dola moja, unazidisha mara ongezeko, alafu baadaye unagundua ungemiliki dola za Marekani 893,434 na senti 34. Kiasi hicho ambacho unakimiliki hapa kinafanana moja kwa moja na kiasi hicho hapo. Kwa hiyo kama ungemiliki dola laki nane na themanini na dola 893,434 na senti 34, ili uweze kupata pesa za Kitanzania, maanake unalazimika uzichukue kiasi hicho uzidishe mara 2300, ungemiliki bilioni 2 na milioni 54,898,982. Nafikiri mpaka hapo umejua jinsi gani ya kukokotoa na umuhimu wa cryptocurrency.